Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Usikae kama upo kwenye msiba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haleluya. Kuna majirani walichukia. Haleluya. Nasema haleluya. Kwenye mitambo weka kama hiki kakae vizuri, kanone none mwanangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimeamka mtoto wa watu, sijambo hata kulogwa sijalogwa na mtu yoyote. Ndio ujue Yesu ninayemhubiri ana uwezo kiasi gani. Funika macho yako. Baba Mungu, ni wakati mwingine ambao Bwana ulikuwa unazunguka majira kama haya na masaa kama haya, unazungumza na mwanadamu wa kwanza ambao ni Adamu, na muda kama huu na jioni ya leo zungumza na watu wako wako mahali hapa, wakasikie neno lako lililobeba uzima na afya na maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mchawi wala kinyamkela atakayeweza kuruka kwenye anga hili. Ukishahubiriwa wewe, basi neno lako linakuwa ni uzima na watu wako wanakuwa na uzima kweli kweli. Na makutano wote tuseme amen. Jamani, haleluya. Nasema makutano, haleluya. Wakamate umeme wasikamate, tutahubiri kwa sauti zetu mpaka kitaeleweka. Haleluya. Nasema haleluya. Jana nikaanza stori za ndugu zangu kidogo, leo wakatuchelewesha sana.
Ndio.
Sasa leo sitokuwa na mengi kwa sababu nataka niombe na watu na niwaombee. Haleluya. Nilikuwa natamani hata ushuhuda ungekuwepo leo, lakini kwa sababu ya kamda aka soka rafiki zetu, ila ingelikuwa jua bado ningelisimamisha, maana siku mbili zilizopungua kwenye mwezi fulani, kamanda mwenzangu Yoshua alisimamisha akaendelea na vita. Alafu alivyoendelea na vita, ndio maana kwenye mwezi kuna siku mbili zimepungua. Inase hiyo. Au wewe hujui? Kuna mwezi una siku ngapi? 28. Unajua nani aliyosimamisha jua wewe? Ni mtu mmoja anaitwa Yoshua. Mbingu zikakubali. Na jioni ya leo nataka nikwambie, ninahubiri habari za mwanaume Yesu, habari za uzima, uzima wa maisha yako. Haleluya, haleluya. Aliyeubeba uzima yupo hapa. Usikae kama upo kwenye msiba wa babu yako.
Amen.
Maana kuna walokole siku hizi ni waoga kama vimbwa, wanakaa nyuma nyuma tu. Nataka uje hapa kimbelembele ili tuhubiri wote. Haleluya.
Amen.
Mwanangu, nisomee neno hapo. Tunaenda kusoma. Nataka jioni ya leo ujumbe wangu nasema ingia ndani ya safina.
Yes.
Nasema ingia ndani ya safina.
Amen.
Safina sio ya mvinje tena, bali safina iliyoko sasa ni mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Hiyo ndio safina ya kweli. Ukishaingia ndani ya safina, unamwambia Yesu Kristo, nataka nikate siti ya mbele ili nikae siti ya mbele, niwe naangalia mawimbi yanapoelekea. Na hiyo safina ya leo ni Yesu aliye hai. Nasema ni Yesu aliye hai. Nasema ni Yesu aliye hai. Nasema ni Yesu aliye hai. Safina ya Yesu, safina ni ya Yesu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Wewe unapanda kipikipiki cha shetani, mwisho wa siku kinakuacha kwenye lami. Nataka nikwambie upande kwenye safina ya Yesu Kristo, yeye ambayo ni safina yake ina usafiri safi. Kama upo kwenye ndege umetulia, mtoto wa watu. Haleluya. Wenyewe wanawashwa upele, wewe unaendelea kukaa siti ya mbele.
Amen.
Ingia ndani ya safina jioni ya leo.
Amen.
Ingia ndani ya safina jioni ya leo.
Amen.
Neno letu linatoka kwenye kitabu kizuri kitakatifu, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 7. Enzi hizo kuna mjamaa mmoja anaitwa Mzee Nuhu. Alikuwa anahubiri kama ninavyohubiri mimi, alikuwa anaimba kama tulivyokuwa tunaimba, lakini watu wengine wakadharau kwa sababu walikuwa wana vijumba, kwa sababu walikuwa na vifedha vya kubadilisha mboga.
Amen.
Nataka nikwambie jioni ya leo, gharika likisha kuja, hakuna una pesa ya madafu wala ya mboga. Haleluya.
Amen.
Umenuna, naongeza. Mwanangu, soma neno haraka.
Amen.
Sikiliza, alafu nikaanze sasa kuhubiri. Hii ilikuwa salamu tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kinanda punguza kidogo wasikie neno. Twende haraka haraka Danieli.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 7 mstari wa kwanza na kuendelea.
Ndio, twende haraka.
Bwana akamwambia Nuhu,
Biblia inasema Bwana akamwambia Nuhu,
ingia wewe na jamaa yako yote
ingia wewe na jamaa yako yote katika safina,
katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki
kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote
Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke.
walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasi.
Sijui uliotoa wake watatu umewatoa wapi? Samahani kidogo, umewatoa wapi? Sijui wake watatu, lakini Biblia inasema aingie wawili wawili, mume na mke. Mwenye wake watatu utanisamehe tu, sikia neno hilo, twende.
Narudia mstari wa pili.
Ndio,
Katika wanyama wote walio safi
katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba,
ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke.
mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke.
Tena katika ndege wa angani saba saba,
Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke,
mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya
ili kuhifadhi mbegu juu ya uso wa nchi.
uso wa nchi yote. Mstari wa 4.
Ndio,
Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua siku 40 mchana na usiku,
kwa maana baada ya siku saba Mungu anaanza kuliita gharika. Anamwambia Nuhu, tengeneza safina. Alafu anapomwambia tengeneza safina, anasema nitainyeshea dunia mvua siku 40 mchana na usiku. Endelea.
na kilicho hai nitarudia, na kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali.
Hapo mwanangu, ishia hapo, sehemu nyingine utaendelea mwenyewe.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema makutano, haleluya.
Amen.
Nasema nataka nisikie amina yenye nguvu, haleluya.
Amen.
Biblia yangu inaniambia, naanza kukupa story kidogo. Enzi hizo Nuhu alikuwa anaihubiri Injili kama ninavyohubiri.
Ndio.
Akaambia watu, acheni uovu, Mungu ataiangamiza hii dunia kwa mvua. Watu wakamuona mzee Nuhu amechanganyikiwa, watu wakamuona hana maana, lakini akaanza kutengeneza safina. Biblia inasema watu wakawa na mdharau kama unavyotudharau wewe. Nataka nikwambie kilichotokea. Biblia inasema nitainyeshea mvua siku 40 mchana na usiku. Hapo ndipo akaingia na Rahazizi nyonga mkalia akaingia ndani ya safina.
Yeah. Ndio.
Bata mzinga akamchukua Rahazizi wake, wakaingia ndani ya safina. Nataka nikuulize swali, Bata alikuwa na watoto, alikuwa hana watoto? Hebu nijibu swali, alikuwa na watoto, alikuwa hana watoto? Akasema watoto mtajijua wenyewe. Nani asiyotaka kuokoka na gharika? Nataka nikwambie jioni ya leo, liko gharika kwenye hii dunia. Yesu yu karibu kurudi. Wanadamu anzeni kutubu dhambi. Yesu yu karibu kurudi. Nasema makutano, Yesu yu karibu kurudi. Yesu anarudi muda sio mrefu. Anzeni kutubu dhambi, uingie ndani ya safina. Kinachonifurahisha sana, mpaka na mzee Simba akaingia ndani ya safina, mzee wa kutafuna nyama akaingia ndani ya safina.
Eh.
Kinachonifurahisha, wakati swala anaingia naye kwenye safina na mwenzake sungura wakipiga stori, wakaambia mwanangu, tumeokoka.
Jamani Simba. Eh,
Nuhu huyu amesema tuingie ndani ya safina. Wakamkuta mzee mzima ameketi, simba anatikisa mguu. Wakasema swala, mpaka huyu na jamaa ameingia ndani ya safina. Simba akasema acheni ujinga nyie madogo, nani asiyotaka kuokoka? Kama simba aliokoka, wewe ni nani usiyotaka kuokoka? Haleluya, haleluya. Simba mwenyewe akaokoka, akasema nani asiyotaka kuokoka?
Simba nadhani
Alafu mwingine anakuambia umekatukana kadini ketu. Mimi nilikuwa naitwa
jana mlienda kwenye mkesha au hawakwenda?
Mahari Mdula au Abdara.
Ila Salenda
Sasa kwa nini nisikwambie ukweli?
ah,
Wewe ni nani? Unaweza kusimama mbele za Mungu wangu au unaweza kusimama mbele yangu?
wale wamekaa wale wawili wale.
Nataka nikwambie, Yesu akishasema hakuna kusema hapana. Nataka nikwambie jioni ya leo, ninahubiri habari za uzima, sijaleta habari za dini yako, nimeleta habari za uzima. Ukiingia ndani ya Yesu unakuwa salama. Usalama upo kwa Yesu, maisha mazuri yapo kwa Yesu. Ukishaingia ndani ya Yesu, hata wachawi wenyewe wanakaa mbali.
Leta vitu, leta vitu, leta vitu, leta Vitu, leta vitu, shusha nyundo.
Jamani, jana mbele yenu, jana niliwaita wachawi, sikuwaita.
Uliwaita.
Nasema hivi, niliwaita wachawi, sikuwaita.
Uliwaita.
Je, unavyoniangalia nimelogwa?
Haujalogwa.
Sasa hiyo ndio imani yenye nguvu kuliko imani zote duniani. Huyo Yesu ana nguvu kuliko mitume wote duniani. Ninampenda huyo mwanaume. Mitume wote walikufa, wakina Yohana tuliwafukia, wakina Mathayo tuliwafukia, wakina Enoko tuliwafukia, lakini mwanaume mmoja tu alipofukiwa akasema siku ya tatu nataka kaburi anze kunipisha ili nianze kuwa niko hapo duniani. Kuna makamanda wenzangu, kuna masela wenzangu, nataka nikaanze kuhubiri nao Injili. Nataka nikwambie jioni ya leo, anza kuingia ndani ya safina. Yesu Kristo amekuja, ameubeba uzima, ameubeba uzima, amebeba hati yako ya mashtaka, amebeba jogoo mwekundu. Baba yangu na akili zake zote na utu uzima wote alionao, akamkamata jogoo wangu niliyokuwa nina mlavu sana duniani.
Jogoo.
Bwana yule jogoo akampelekea mtaalamu ambao ni mganga. Wanamuita mtaalamu. Ana adabu kweli, anajiita majina tu. Wakampelekea jogoo wangu mzuri, handsome boy. Jogoo wangu nilimlavu kweli kweli. Baba akapeleka. Alipopeleka yule mganga, mimi narudi zangu shule, natoka zangu skuli, naingia nyumbani nakuta kuna mtu amejifunga funga makamba kamba, amevaa vaa mahilizilizi aeleweke. Nikasema baba, huyu ni nani? Akasema hebu ingia chumbani huko, badilisha nguo kwanza, alafu njoo tuongee mwanangu. Nikasema sawa mzee, hamna noma. Nikabadilisha pamba, nikafika pale, akaniambia huyu mganga amekuja hapa nyumbani awazuie wanangu msirogwe. Nikamuuliza, enzi hizo za ujinga sijaokoka. Nikamuuliza, baba, hivi aliyetulinda mpaka tumefika hapa ni nani? Akasema mwanangu, unajua watu wabaya, watu wanawafuatilia, nimemleta huyu mtaalamu. Sawa, huko sikupingana naye sana. Nilipokuja kupingana na baba yangu, hakuniambia kama jogoo wangu amechinjwa. Alafu kilichokuja kutokea na kilichoniuzi maisha yangu yote siji kusahau. Tukapewa mchuzi ulio wa chukuchuku, hauna hata chumvi, alafu nyama akaondoka nazo mganga.
Adabu.
Alafu mimi nikaambulia mchuzi, libakuli lenyewe limoja, siji mganga ametoka nalo chooni, libakuli limoja lichafu, alafu tunakunywa familia nzima tunaachiana. Nataka nikwambie nilipata hasira nilipomjua huyu Yesu, nikasema ningelikuwa namjua yule mganga angerudisha kuku wangu leo. Baba alikataa kunionyesha, akajua huyu mwanangu ni kichaa, ameokoka lakini ni kichaa. Yaani nawaambieni ukweli watumishi, ningemuona sasa hivi, hata akitokeza uso wake sasa hivi analipa jogo langu. Yaani atake asitake, hizo tunguli zake nitazipiga buti zote na hawezi kunifanya chochote. Nataka nikwambie, tukanywa mchuzi, nyama akaondoka nazo. Sasa kilichoniuzi zaidi, akaambia sasa waanze kuvua nguo watoto mmoja mmoja. Akaanza kuchaja kwenye makalio. Nikamwambia mganga, unasema nirudi kinyume nyume, huko nyuma kwangu una ajenda lako gani? Wewe umekuwa Mpemba ya he.
Yahe, nyumba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Waganga hawana adabu. Sime watu mpo hapa mmeenda kwa waganga. Anakuambia sasa hebu rudi kinyume nyume. Wewe nyuma kwangu una ajenda lako ipi? Tuulizane ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni